Mwanamke mmoja akutwa amekufa nyumbani kwake Geita. Habari hii imeandikwa na Consolata Everest na inasomwa kwako na mimi Kelvin Nyorobi. Mwanamke mmoja mkazi wa mtaa wa Nyamalembo, kata ya Mtakuja, mkoani Geita, anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 35, ambaye jina lake halijatambulika, amekutwa amefariki nyumbani kwake, huku chanzo kikidaiwa ni kuugua kwa muda mrefu bila kupewa msaada wa matibabu na mumewe ambaye kwa sasa amekimbia. Baadhi ya majirani wa marehemu wameeleza kusikitishwa na hali ya umauti iliyomkuta mwanamke huyo, ambapo wamesema kitendo alichokifanya mume wa marehemu kumtelekeza mkewe na watoto wadogo wawili huku akiwa anaumwa sio kitendo cha kiungwana.
Sasa madai yake, yani kwa kweli ilikuwa kama huyu mama ametelekezwa. Tunaomba tu wanaume kwa tabia kama hiyo, kwa kweli mbadilike. Unapokuwa na mwanamke ndani, umjali kwa kila shida, kwa kila jambo lolote, ile tatizo lolote lile. Lakini mwanamke unapomjali akiwa mzima tu, kwa kweli haipendezi.
Mwanaume alilolifanya ni tukio baya, ni tukio linaloumiza. Yaani mi kwa mawazo yangu ni vijana wajifunze, ukioa mwanamke uende kwao ukajitambulishe, au utoe hata kapesa kidogo.
Hili tukio nimelipokea kwa kusikitika sana, kwa sababu halikunipendeza. Na hii jamii ina maana inaonekana ndani ya jamii tunaishi kienyeji bila kujali mpangilio wa maisha.
Muhoja Johni na Leonard Karumwa wamesema ni vyema wananchi kuwa na taratibu ya kufika kwenye uongozi wa serikali za mtaa ili waweze kutambulika ili kuepuka matatizo ambayo yameshatokea mwanzo.
Watu wanavyokuja kwenye sehemu husika, kwenye mitaa, ni vizuri kujitambulisha haraka sana kupitia kwenye uongozi. Anajitambulisha, mimi ni fulani kutoka sehemu fulani, anatoa hata nini na utambulisho wake, hata daka ya upiga kura inasaidia sana.
Lakini wakawa na haja kwamba waje wamuone mama yao kama mgonjwa. Walikuja hapa wakabisha hodi, hawakupokelewa yani karibu yenyewe. Basi ilibidi wafungue mlango kuangalia, wakakuta marehemu tayari ameshafariki.
Balozi wa eneo hilo Ismail Husein amesema hamtambui mwanamke huyo kwa jina na kudai kuwa alitokea maeneo ya kijiji cha Samina akiwa mgonjwa.
Marehemu kiufupi nilikuwa sijamtambua jina kwa sababu nilikuwa kama balozi alikuwa hajawahi kufika kwangu kujitambulisha. Baada ya hapo wakawa wameishi tangia mwezi wa wanavyodai tangia mwezi wa 7 waliompokea. Lakini marehemu alikuwa ni mgonjwa wa muda mrefu kutokea walivyokuwa wanaishi Samina.
Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Geita Dismas Kisusi akizungumza kwa njia ya simu amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kusema kifo hicho ni cha kawaida na kimekuja kutokana na ugonjwa.
Sema wao yule ni kifo chetu cha kawaida, alikuwa mgonjwa. Wala hamna issue kabisa ya kesi pale, tukio la kijinai halipo. Alikuwa ni mgonjwa tu, alikuwa anaishi na watoto wake, baadaye akawa amefariki, ndugu akawa wako mbali, familia yake ikakabidhiwa kwenye serikali ya kijiji kwa mtendaji, wala hakuna jinai pale.
Marehemu ameacha watoto wawili ambao kwa sasa wanalelewa na jirani, huku mume wake aliyekuwa akiishi naye hajulikani alikokimbilia. Mimi ni Kelvin Nyorobi na habari hii imeandaliwa na Consolata kutoka Geita.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.